Majonzi na simanzi kama unavyoona wananchi wa kijiji hiki cha Madanga walivyojitokeza, ikiwa ni tukio ambalo limetokea siku ya jana la kutumbukia kwenye shimo. Kuna mtu ambaye ametumbukia kwenye shimo hili ambalo linafahamika kama shimo la Mreno, na mpaka sasa hivi ni jitihada ambazo zinaendelea kufanyika hapa za kumfanyia uokoaji.
Kanuni, sheria na taratibu za nchi zinatuzuia kufanya maokozi pale giza linapoingia. Sasa tumefanya hatua ya awali kwenda kukagua eneo. Eneo tumelikagua, tumeliona, vifaa tunavyo, lakini sasa inabidi tufate sheria. Lakini pia naamini wananchi mtapenda kutuona au kuona askari zetu tena kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo inabidi tutoe askari kwa sasa. Zoezi litaendelea kesho asubuhi. Tutautoa mwili wa mpendwa wetu na taratibu zote nyingine zitafata. Ila katika hili pia nataka niwape kitu kimoja. Mnapoona tukio lolote lile si la kawaida, toka amepotea juzi, jana hamkumuona, mnatakiwa mtoe taarifa za haraka kwa serikali. Pia mngeweza kupiga namba ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji namba 114. Basi taarifa zingetufikia toka asubuhi, naamini mpaka sasa tungekuwa tumemaliza kazi hii ya kumtoa mpendwa wetu ambaye yuko huko chini. Lakini niwatoe hofu pia, nawaomba muondoe taharuki, muendelee na taratibu zingine wakati serikali ikiwa inafanya taratibu za kuutoa mwili.